Nikuhakikishie tu mimi kama waziri wa kilimo, kwanza, pamoja na changamoto za mwaka jana, uzalishaji wetu wa mazao ya chakula haujashuka mahitaji ya nchi. Takwimu zetu ziko sahihi. Lakini la pili, bei ya mazao imeongezeka. Ndio kelele inayosemwa kwamba bei ya mazao imeongezeka. Mwaka jana mahindi yalianguka mpaka shilingi 200. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unakumbuka mkafanya maamuzi, Mheshimiwa Rais akatoa bilioni 119 kwa ajili ya kwenda kununua mahindi kwa shilingi 500. Pointi ya mkulima wa mahindi wa Tanzania ili asipate hasara shambani, akiuza mahindi yake chini ya shilingi 500 anapata hasara. Chini ya 500 anapata hasara. Kwa sababu gharama za uzalishaji kwenye ekari moja sio chini ya shilingi 700,000. Na akizalisha vizuri akapata tani 2, huyo tunaenda kumpiga na picha Mheshimiwa Makamu wa Rais, anayepata tani 2. Yaani tutachukuana, DC atamtembelea, waziri wa kilimo atamtembelea, Mwenge tutampelekea, huyo amepata tani 2. Akizalisha tani 2 akaiuza mahindi yake, kwa sababu kama ni shilingi 700,000, maana yake cost of production ni shilingi 350. Mwaka jana yalianguka mpaka shilingi 200. Alafu hakuna mtu anaenda kukava hasara ya mkulima. Hakuna mtu. Bia zikipanda hawasemi, ila mahindi ya mkulima leo ni shilingi 680 hapa Mbeya. 680. Mwaka jana yalifika 500 kwa initiative ya serikali. Tumefungua mipaka na hatutafunga mipaka, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini hakuna Mtanzania atakayekufa njaa. NFRA imenunua mahindi, tunayo reserve, na sisi sasa hivi tuko sokoni tunaendelea kununua mahindi kwa fedha mlizotupa. Mahali ambapo tutaona bei ya mahindi imepanda sana, tutapeleka NFRA iende ikauze kwa bei ya nafuu ili Mtanzania aweze kununua. Na tutauza watu waje wanunue debe moja moja, mbili mbili, tatu tatu, sio magunia 500.
Ukisema kwamba mmefanya tathmini ya kutosha, nataka niendelee kuwakumbusha Wizara ya Kilimo, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Mazao Mchanganyiko muendelee kufuatilia kwa karibu na kufanya tathmini ya hali ya chakula katika taifa letu ili tuhakikishe nchi yetu inabaki kuwa na akiba ya kutosha ya chakula. Sasa bahati nzuri katika eneo hili la hifadhi ya chakula, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameongeza fedha kufikia shilingi bilioni 119 ambazo ni zaidi ya mara sita ukilinganisha na bajeti ya mwaka 2020/21. Kwa hiyo mmewezeshwa mnunue chakula kuhakikisha kabisa kwamba Watanzania wote asife mtu kwa njaa.